Hello. Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi jikoni kwangu tunaenda kuangalia ni vipi tunatengeneza cookies ambazo sitatumia mayai na wala sitatumia oven katika kuzipika. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Naam, katika bakuli lako utahitaji siagi ambayo nimepima gramu 250, na baada ya kuweka siagi yako utafuatilia na kuweka sukari yako. Mia yangu nimeisaga, unaweza ukatumia icing sugar au unaweza ukatumia sukari ya kawaida. Nimepima sukari kiasi cha gramu 200, na baada ya kuweka sukari basi utafuatilia na kuweka arki yako ya vanila. Nimepima kiasi cha kifuniko kimoja. Na mahitaji yote hayo wapenzi wangu utayakuta hapo chini katika description box ili usipate kusumbuka. Na hiyo hapo ndio arki yangu ya vanila. Utaweka kifuniko kimoja kama nilivyosema, na ikiwa hauna arki ya vanila unaweza ukatumia arki ya rose, ila sio lazima kwa sababu tutatumia mayai. Chukua hand mixer yako au unaweza ukatumia mchapio au pia mwiko, changanya vizuri mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mweupe. Na baada ya kuchanganya vizuri basi chukua spatula yako na ushukishe hiyo ambayo siagi yako na sukari iliyoko pembeni mwa bakuli lako na uchanganye vizuri mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mweupe na mlaini kabisa. Na hapo basi ukishaona mchanganyiko wako umekuwa mweupe na umebadilika kala, fuatilia na kuweka corn flour ama unga wa mahindi kiasi cha kifuniko kimoja, na hapo ninamaanisha corn flour na sio unga wa ugali. Ukishamaliza kuweka corn flour yako utafuatilia na kuweka unga wako. Mie nimetumia unga ambao uliokuwa na baking powder kabisa, na ikiwa hautakuwa na unga uliowekwa baking powder kabisa, basi utaweka baking powder kiasi cha kijiko kimoja cha kula. Changanya vizuri unga wako, na baada ya kuchanganya vizuri, chukua spatula yako na uchanganye vizuri unga wako. Na baada ya hapo basi chukua unga wako uliobakia. Samahani sikusema unga nimepima kiasi gani, ila kipimo cha unga nimepima vikombe viwili. Na baada ya kuweka unga wako basi changanya vizuri kwa kutumia spatula au unaweza ukatumia mkono wako. Na baada ya kuchanganya kila kitu chako kwa kutumia spatula, basi utaiweka spatula yako pembeni na utaanza kukandia unga wako kwa mkono. Kanda unga wako kwa mkono mpaka utakapopata donge zuri na la kueleweka vizuri. Na baada ya kukanda unga wako kama unavyoona umekuwa mlaini sana, tengeneza donge na uweke pembeni. Na baada ya hapo basi utaanza kutengeneza shapes zako. Unaweza ukatengeneza shapes unazozitaka wewe mwenyewe. Tengeneza shapes na uweke katika sahani ambayo utakayowekea katika sufuria yako ambayo utaokea cookies yako. Chukua tu unga hivyo na uzungushe raundi na upress katikati kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na uweke katika sahani yako utakayokuokea cookies zako. Na baada ya hapo basi utachukua uma na utaanza kupress katika kila cookies yako. Haina kazi kabisa kama hivyo mnavyoona hapo, na ni rahisi kabisa kutengeneza. Na ukishamaliza kutengeneza cookies zako zote, utateleka sufuria yako jikoni, na ikiwa hauna hiyo kidude cha kushikilia chini sufuria yako, unaweza ukaweka mawe matatu chini na ukawekelea na mchanga. Kabla ya hapo utaweka sufuria yako ipate moto, kisha ndio utaweka sahani yako ya kuokea cookies. Zioke kiasi cha muda wa dakika 40 mpaka 45.
Na katika kuoka cookies zako uwe unazifungua fungua kuziangalia ili zisipate kuungua. Na kama unavyoona hapo cookies zetu zimeshawiva na ziko tayari kuliwa. Zitoe cookies zako na uache zipoe kabla ya kuziandaa. Na baada ya cookies zako kupoa, basi andaa cookies zako na hapo zinakuwa zipo tayari kuliwa. Na kama unavyoziona hapo, mashallah zote zimekuwa nzuri. Na ikiwa una icing sugar unaweza ukapambia kwa juu katika cookies zako, zinafanya cookies zipate kupendeza zaidi na watoto watazipenda sana na watazifurahia cookies hizi. Na kama unavyoona hapo katika video, basi cookies zetu zimekuwa crunchy. Yaani cookies hizi ni tamu sana, zinaenda sana kwa kahawa au kwa maziwa baridi. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kunachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa ni follow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini.